Exclusive. Yeah, you know what? Hii hapa ni D Exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston_D5. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, lakini pia saruti kwako wewe ambaye umesha subscribe YouTube channel yetu ya Duma TV, lakini pia ambaye umetufollow kwenye page yetu ya Instagram. Big respect kwako na shout out, wewe ni mjanja. Kama hujafanya hivyo basi make sure unafanya hivyo. Kwenye D Exclusive tumekuwa tukipiga story na mastaa tofauti tofauti, lakini this time nakuletea mtu ambaye ni star na ni mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Amekuwa akiwavalisha watu tofauti tofauti. As you know, wasanii wanakuwa na good appearance na good looking, lakini hatujui ni akina nani wanaofanya vitu kama hivyo hapo. So this is D Exclusive. Nataka nipige na story na jamangu moja hivi, atajiintroduce mwenyewe alafu tunaanza interview. Mambo mzima?
Poa poa, nakwaje? Salama tu.
Watu wanataka kujua unaitwa nani kabisa official.
Mimi naitwa ALLY REHMTULLAH.
ALLY REHMTULLAH.
Yes.
Ah, good name, lakini hili jina la mwisho hilo natakiwa kidogo
Zoea tu.
Zoe. Nice. Watu wanataka kujua kwanza, ALLY REHMTULLAH ni mtu wa aina gani na amezaliwa wapi, amekulia wapi?
Mimi nimezaliwa 1986 Dar es Salaam, Aga Khan Hospital, mtoto wa Upanga, nimesomea Olympio. Ndio.
Dai.
Hii.
Upanga hii.
Hii.
Mbona watu wanasema kwamba umezaliwa Mambere huku nchi za watu, afu labda umekulia Tanzania, watu wanasema hivyo.
Ngozi tunachanganya.
Ngozi. So wazazi wako wapo Tanzania hapa?
Wazazi wangu ni Wazanzibari actually, lakini mimi nimezaliwa Dar na nimekulia Dar.
Okay. Nice. Watu wanataka kujua umekuwa ni mwanamitindo bora kwa Tanzania, lakini pia naweza sema kwa Afrika. Watu wanataka kujua kwanza ulianzaanzaje hadi ukawa hapa kwenye the top ambapo umefikia wewe?
Mimi nimesomea Marekani mambo za mitindo na graphics na vitu kama hizi. Nimerudi Bongo 2007. Na hapa ndo nimeanza kazi zangu mdogo mdogo ya fashion. Nilipokuja kwanza nilikuwa mwalimu, nimefundisha graphics na fine arts kwa chuo moja DTP. Nimefanyia ile kama mwezi 6 na nilikuwa napambana na mambo zangu za mitindo. Kutoka pale taratibu mitindo zimeanza kuwa na nimekuwa sasa hivi kafani miaka 13 sijui 14. Yeah.
Unanipeleka faster. Mimi nataka kujua kwanza, yani ulianzia shule sehemu gani, lakini pia level ya sekondari, chuo, hadi ukaja kuingia kwenye tasnia ya wanamitindo.
Nimesomea Olympio. Baada ya Olympio nimeenda Mzizima.
Okay.
Nimesoma Mzizima mpaka form 4. Baada ya form 4 nimepata chance ya kwenda Marekani kusoma college. Nimeenda Marekani, nia yangu ya kusoma pale ilikuwa graphics, sio fashion. Sijajua kabisa kuhusu nitakuwa fashion designer au vitu kama hizi. Lengo langu kubwa ilikuwa sanaa na vitu kama hizi. So nimeenda kusoma graphics. Nimeenda Marekani, nimesomea pale miaka 4. Nilikuwa nafanya unajua mimi natoka familia sio ya tajiri, sio maskini, ya kawaida, moderate family. So wazazi wangu waliniambia wanataka kusoma Marekani, sisi tunaweza kukulipia mwaka mmoja. Mwaka zingine lazima upambane mwenyewe ulipie. Nimeenda Marekani, nimesoma, nimefanya kazi sana katika hoteli, nilikuwa waiter. Nilifanya kazi kwa hoteli kubwa kama receptionist, housekeeping, kusafisha vyumba za watu wakisha check out. Nimefanya kazi kwa petrol station na tu ya mafuta ndani ya gari za watu. So tumepambana sana mpaka nimelipa ada kila kitu, nimemaliza chuo, nimerudi Dar. Nilikuwa na hela kadogo tu niliporudi, nimenunua gari. Nilikuwa naishi home na wazazi. Nilipata kazi kwa chuo moja kama kwa mwalimu. Nilikuwa nafundisha pale graphics. Na hapa nilikuwa nafundisha, nilikuwa na chora chora tu mambo za fashion. Na kurudisha nyuma kidogo tu. Nilipokuwa chuo nilikuwa nasoma graphics. Lakini ilikuwa counselor wangu moja ameniambia, wewe unavyovaa rangi zako, wewe unatakiwa usome na fashion kidogo. Kanishauri tu. Mimi nimesema sawa, sina ubaya. Nimeenda darasa ya kwanza ya fashion, nimeingia tu darasani, nimevutiwa na fani na nimeendelea kusoma fashion wakati huo huo. Nimerudi Bongo, nilikuwa mwalimu, nafundisha. Deski yangu nilikuwa na michoro zangu za fashion pia. So siku moja alikuja Irene Kiwia na Julie Urio.
Wakati ule wao walikuwa na modeling agency yao inaitwa Beautiful Tanzania. Walikuwa naandaa mashindano ya RAFDA, Reds African Fashion Designer Awards. Walikuja, walitaka nitengeneze business card zao. So walipokuja wameona choro zangu, wameniambia wewe ni fashion designer? Niambia ndio. Wamenielekeza kuhusu project yao ya RAFDA. Wameniambia lakini tunasha andaa washiriki wote tumeshawapata, hauwezi kushiriki. Lakini MC wetu hana designer wa kumvalisha. Niambia sawa, MC ni nani? Wakati ule ameniambia MC wetu anaitwa Jokate Mwegelo. Mimi hata unajua mimi ni mzungu, nimerudi Dar, sijui watu, unajua anaitwa Jokate Mwegelo.
Kwa wilaya mheshimiwa.
Sawa, hapa namba yake, wasiliana naye, mshone nguo atavaa akiwa MC ka shule yetu. Niambia sawa. So nimempigia Jokate, nimejitambulisha, akaniambia wakati ule alikuwa TBL, alikuwa na mkutano ofisi ya TBL Ilala. Wakati ule bado sina gari, nimechukua taxi, nimeenda Ilala, ilikuwa jioni jioni kama saa 1, ndio muda alisema atakuwepo. Nimempigia simu katoka, nimempima, nimechukua vipimo zake parking lot pale. Nimemtafuta fundi mtaani, nimeenda Kariakoo, nimetafuta vitambaa, nimeenda fundi mtaani, nimeenda mtaani, nimemtafuta fundi, nimeshona nguo, nimempelekea Jokate, alivaa na alifanya shughuli.
Akapendeza vizuri.
Alipendeza vizuri, kanitangaza, nimevalishwa na ALLY REHMTULLAH. Baada ya pale ka shughuli ile walikuwa designer wengine, Asia Darus na Mustafa na Hadija, ndio wote wameniona, wamekuja kunitambulisha, tumetambuliana, tumejuana. Yeah, kutoka pale ndo kidogo jina imeanza kuwa.
Jina likaanza. Okay. Watu wangetaka kujua, umesema ulizaliwa Tanzania na yani umezaliwa Tanzania lakini japo wazazi wapo Zanzibar. Watu wanataka kujua mbona unapata shida kidogo kwenye Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Labda umekaa sana Marekani, maybe some stuff kama hivyo hapo.
Inategemea, si unajua hatujazoea sana kuongea, lakini Kiswahili yangu mbona inaeleweka bwana. Kuna watu wengine hata wa Tanzania hata uelewi kabisa.
Watu wangetamani kujua mafanikio sasa ya Ally kwenye industry ya fashion. Labda kwa sasa hivi unaweza kuzungumzia vipi mafanikio yako?
Mafanikio kubwa kwa mimi binafsi navyoona, mi nimeanza biashara yangu na kama 35,000 tu. Nimeenda Kariakoo, nimenunua vitambaa ya Jokate, nimeenda kwa fundi mtaani anaitwa Titus Upanga pale Lugalo, nimemwelekeza mchoro wangu, kanishonea, nimemlipa 15,000 sijui ya kunishonea ile nguo. That's it. Mpaka sasa hivi sijakuwa na watu wafanya kazi wala sasa hivi na waajiri watu kama 25. Watanzania wamenikubali, wameniweka katika mitindo, kafanya mitindo zaidi ya miaka 12 sasa hivi. Na hii ndio biashara yangu inaniweka mjini. So hiyo nadhani ni mafanikio kubwa kuliko kila kitu. Kufanikiwa ndani ya fani, Watanzania kunielewa, kuniheshimu, kunipenda, kunikubali na kuhakikisha nipo ndani ya fani kwa muda mrefu kama hii. Hizi ni mafanikio kubwa. Lakini mafanikio zingine zipo kama nimepata fursa ya kusafiri nchi nyingi sana kutangaza kazi yangu. Nimeshaalikwa Harvard Business School Boston pale kuongelea mambo za mitindo, kurepresent East and Central Africa. Nimeshaonyesha mavazi yangu ya London Fashion Week, nimeshafanya South Africa Fashion Week na vitu kadhaa.
Ukiachana na Jokate, Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye ni mheshimiwa kwa sasa, ni mtu gani ama ni mtu gani mwingine unayemuona kabisa huyu nilimvalisha na alinitangaza pia mimi kuwa ALLY REHMTULLAH hapa nilipofika?
Nimewavalisha watu wengi sana mpaka sasa hivi, wabunge wengi, Lulu, hii juzi juzi tu Idris nimeshafanya kazi naye sana, Diamond nimeshamvalisha music video yake anataka kulewa, Chidi Benz kana music video yake mashallah. Ilikuwa music video moja Navy Kenzo, wakati ule walikuwa inaitwa Power One. Kuna nyimbo moja inaitwa Amatita sijui pale nimeshavalisha. So kuna vitu vingi nimeshafanya. Yes. Wakati unakuwa unajua ukiwa unaanza fani ya mitindo lazima ujitokeze, uoneshe vitu, wasaidie watu, uvalishe watu bure, lazima uonekane, utangazwe.
Mimi huwa napitia sana akaunti yako ya Instagram. Kama unakumbuka nilikuomba username yako ya Instagram. Umekuwa ukiposti kazi zako, lakini pia nimekuwa nikipitia sana comment za mashabiki zako. Yaani kuanzia posti na hisi ya kwanza nilivist. Umekuwa kufananisha kwamba wewe na Martin Kadinda kwamba kuna mtu anamzidi mwenzake, lakini kama vile mnakopiana. Sasa nikasema nataka kujua hicho kitu mnakopiana nini, labda unahisi.
Martin namjua zamani sana. Wakati Martin ni mshikaji, tuko vizuri sana. So na yeye kaanzia kama miaka 5 hivi fani. Mimi sijui tunakopiana vipi. Nadhani kila mtu ana wateja wake, ana market yake. Mimi tuna malengo tofauti nadhani kabisa. So sidhani kama tuna kitu yote tunakopiana.
Labda mi natamani kujua hivi ulishawahi kukaa na kufikiria ama kuwish kwamba kuja kuvalisha watu kwa kushare collab, yani kumtafuta fashionist mwenzako mkawavalisha watu kwa pamoja?
Yes, tumeshafanya kazi sana. Zamani kwanza kulikuwa na designer moja inaitwa Vida Mahimbo. Alizindua Kanga jeans, alitengeneza jeans za Kanga. Nimeshashirikiana naye kuwavalisha wasanii wengi katika music video ya miaka 50 ya uhuru ya Tanzania. Kuna music video wasanii wengi walishiriki, Diamond, Alikiba, Chidi, wengi sana, wengi tu. Ruge amenitafuta wakati ule ilikuwa project ya kwake. Marehemu Ruge Mutahaba akaniambia nataka uwavalishe wasanii wote hao. So mimi na Vida tulishirikiana pamoja, tumetengeneza t-shirt line kuwavalisha, tumeenda kila kitu, tumefanya kazi, tumewavalisha. Baada ya pale ilikuwa muda zamani sana. Sasa hivi pia nakufanya collab sana. Sasa hivi na line yangu nyingine inaitwa The Streets of Dar es Salaam. Nafanya kazi na mchoraji mmoja anaitwa Ngaira Mandara. So Ngaira anachora, mimi natengeneza t-shirts, mugs, phone covers, water bottles. Kuna bidhaa nyingi sana tunafanya, zinauzwa vizuri sana sokoni na tunafanya. It's a very successful brand.
Hivi ni kwa nini una dili nyingi sana za nje kuliko mafashionist wenzako wa Tanzania? Unahisi umewazidi nini yani kwa hadi unapata madili tofauti tofauti ya nje?
Kwa sasa hivi sina deal nyingi za nje, na deal moja tu. Lakini nikuambie kihistoria kidogo. Zamani nilikuwa nasafiri sana kwenda nje kufanya fashion shows nini nini na nini. Sasa hivi miaka 4 iliyopita sijawahi kusafiri kufanya show nje. Sawa? Mfano safari moja nimeenda South Africa, kuna mteja mmoja kaona nguo juu ya jukwaa, kapenda, kaniambia nahitaji nguo hiyo unitengenezee, uniuzie piece 1000. Wakati ule bado mimi nilikuwa na kazi ya kuzunguka zunguka tu, unajua. So nilikuwa nawaza, mimi hela kununua piece 1000 ya nguo hiyo sina. Sina uwezo wa kushona, sina capacity, sina mafundi kushona. Nikitaka nimuuzie huyo mama inabidi niende China, nifatulishe nguo, nimletee nimuuzie. Wakati mimi designer wa Tanzania, kwa nini niende China kushona nguo? Wakati ule nimeamua mimi sitaki kusafiri kufanya show tena. Nataka ni base Tanzania, niwe niandae kiwanda changu kadogo. Hivi nikipata kazi oda kama 1000 2000, najua na uwezo kufanya ndani Tanzania, iwe made in Tanzania, sio made in China. Umeelewa? So sasa hivi tumepambana, tuko vizuri na sasa hivi na uwezo kushona nguo unavyotaka. Sawa. Alafu kitu kingine sasa hivi deal yangu moja tu ya nje ni ya kampuni moja ya China. Kama ukiangalia jina nje hapa kuna nembo nyingine ya Hightech na Flygirl. Hightech na Flygirl ni viwanda wanaotengeneza vitenge China. Wao nimesaini mkataba nao ya mwaka 2. Wao wananisaidia mimi kibiashara na mimi nawasaidia wao kibiashara. Sasa hivi project yangu mpya, au sasa hivi malengo yangu sasa hivi ya mwaka hii tutaongelea baadaye.
Sawa. Sasa Ali, Mr. Fashionist, mimi naweza kuita king, ni kuname jina lingine. You are the king kwangu mimi, lakini watu wanataka kujua kwa nini umekuwa ukionekana sana unawavisha na unawadesign watoto wa kike tu kuliko wa kiume?
Kwanza kuwavisha watoto wa kike una enjoy zaidi kwa sababu you can be more daring. Unajua wasichana wanapenda rangi, kuna style tofauti tofauti sana kuwavisha. Kuwalipa kuna market kubwa zaidi. Wavulana unawavisha pia, lakini it's not exciting. Unajua it's not fun. Unajua kuna suruali, koti, shati, nini, vitu ni zile zile. You can't be more creative, especially ukiwa kwa culture kama ya hapa. Umeelewa? Kuna baadhi ya vitu lazima ujue hii ni tuna culture fulani lazima zifuatiliwe.
Lakini wasichana kuna market kubwa, wateja ni wengi na vitu kama hizi.
Okay. Umevalisha watu wengi sana tofauti tofauti, na hasa ikiwa inadili, yaani fashionist yako inadili Kiafrika zaidi. Ni vazi gani unaliona linakubalika hata ukienda nje kwenye show zako ambazo labda tu umeshawahi kufanya tour, lakini ukienda kule wanakuambia kabisa hii style wanaipenda?
Unajua fashion hamna style moja. Kila mwaka style zinabadilika. Unajua kuna watu duniani pale juu wanakaa wanaamua mwaka huu style ya fashion hii hapa. Na kila mtu anatakiwa afate style hiyo. Ndio kazi yangu kama mbunifu mavazi. Sawa. Kuna wabunifu wengine wanadhani tu nikiamua kushona hii nashona, nikiamua, lakini haifani, haendi hivyo. Lazima kuna vitu usomee, ufuatilie duniani watu wanafanya nini ndio utakiwa ufanye. Unaleta vile style ile vipi hapa Tanzania, unaishona kivipi ikubalike na culture ya Tanzania na vitu kadhaa.
Ni style ipi unaona kabisa hii nilibuni lakini imenipa marketing na ama imeniingiza kwenye soko kubwa ambalo limenipa faida kubwa?
Mimi naipenda sana design show yangu ya London Fashion Week. Nilichukua vitambaa za Kiafrika, vitenge, nimezibuni tofauti kabisa ziwe very western na ilikubalika sana.
Na ilikubalika na imekupa matunda.
Yes, kabisa. Ndio, ile ndio show ilikuwa imenitoa kutoka bunifu chipukizi kuwa mbunifu maarufu.
Kwa sasa, kwa asiyefahamu, ALLY REHMTULLAH ana kitu gani ambacho kipo behind mashabiki zako akijui?
Kuna vitu vingi nafanya mimi apart from fashion. Fashion nafanya, events nafanya, mi ni balozi wa Budweiser Tanzania. Nafanya kazi na makampuni nyingi tu kama Mercedes Benz, Castle Lite, Bacardi, William Lawson.
Kwa hiyo wewe kwa hii corona season haijakuathiri kiasi hicho kikubwa kwa sababu una vitu vingine unafanya?
Kwa kweli corona imetuathiri sana. Kwanza kabisa ukiangalia, especially sisi tupo Masaki hapa, wazungu wengi Masaki, wateja wengi wa Masaki wamejifungia ndani. Duka haina soko, haina watu. Kitu kingine ni events. Mi nafanya events, party za Budweiser, Castle Lite, nini. Zote zile zimesimama. Sasa hivi kazi tunayofanya ni kuwasaidia tu watu mask, kuuza mask, kutengeneza mask, ndio tunatuweka mjini.
Swali la kizushi. Umekuwa ukipublish sana kazi zako lakini mahusiano uko private sana.
Sina mahusiano yoyote mimi.
Kwa nini?
Si maamuzi. Unajua
Wakati unavalisha babies wengi nini, watoto wazuri ambao umeshakutana nao nje ya Tanzania, Tanzania yenyewe, wakati wapo wa kutosha.
sasa hivi sisi ile mambo zetu tumeacha, tulikuwa vijana. Sasa hivi tumeshazeeka.
Sasa ukiwa mzee si ndio inahitaji uwe na familia ambayo itakuja kurithi shughuli zako hizi?
Majukumu zinabadilika. Unajua ukiwa mdogo huna majukumu nyingi, unajua unawaza vitu tofauti tofauti. Sasa hivi unawaza tu kuna mshahara kulipa wafanyakazi, kuna kodi ya serikali unatakiwa kulipa. So majukumu yanazidi, sasa hivi stress nyingi. Vitu vingine pembeni tu.
Ali ukiwa na stress sasa ndio unahitaji mtu behind wa kukupoza stress zako huko ulikotoka, umechoka nini, vitu kama hivyo.
Tutaongea baadaye mambo hizi.
Anyway, una kitu gani cha kumalizia kwa mashabiki zako?
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru tu kwa kunipa support, kunikubali na kila kitu. Alafu nawaambia tu, ningependa kuwaambia wabunifu chipukizi. Mimi ALLY REHMTULLAH, sisi tumefungua duka hiyo ya High Tech pamoja na High Tech na Fly Girl hapa Masaki, ni kuwasaidieni nyie. Hii ni kama fashion hub tuliotengeneza. Ukiangalia duka langu sasa hivi kuna sio designer ni mimi tu. Kuna designer 6 nguo zao zipo. Hii ni fursa kila designer anapewa ya bure. Wewe njoo leta nguo zako, tunakuuzia, kila mwezi unapata hela zako, hulipi chochote, hulipi chochote. Wabunifu pia wanaambiwa hii ni kama ofisi yenu. Kama huna ofisi mnaweza kuja hapa, kuna internet, kuna wifi kwa ajili ya nyinyi kutumia, kuonana na wateja wenu na kuhakikisha vitu zinaenda vizuri. So this is a free fashion platform. Tuko na BASATA, tuko na wizara, kila kitu, kila mtu yuko na sisi hapa kuhakikisha mambo zinaenda vizuri kwa No, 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 tuko pamoja, kila mtu hakikisha wabunifu chipukizi, wabunifu wasiokuwa na uwezo wana sehemu ya kufanyia kazi, sehemu kuja, kudai, Kufanya vitu kama hizi.
Yaani hamjapita panya panya. Okay. Yo, big point kwa mafashionist ambao wanahitaji kuwa branded. Ndugu yangu hapa ametoa fursa moja nzuri sana. Kwa hiyo hakikisha wewe kama una kitu ambacho kinakuvutia kwenye fashionist, njoo mcheki jamaa. Amekwambia yeye hakuhitaji any chargement ambayo unaweza kumlipa, lakini pia kuna free wifi, unaweza kuja ukazungumza naye mwisho wa siku mkafanya biashara. Alafu anakwambia haumlipi, unahitaji nini? Fursa ndo kama hizi. Big respect, shout out mshikaji AJ, umetisha kinoma noma. D Exclusive.